Yo, habari gani mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu sana. Tunafahamu kuhusiana na fukuto ambalo linaendelea Msimbazi kuhusiana na watu kuachia ngazi na kadhalika wa kadhalika. Sasa kwa upande wake kocha makipa Daniel Cadena aliyemaliza mkataba wa kuitumikia klabu ya Simba amezungumza na yeye la kwake na kusema ili klabu hiyo iweze kufanikiwa inatakiwa kuajiri watu wenye weredi kulingana na mgawanyo wa kazi ulivyo. Cadena amesema hiyo ndiyo siri ya mafanikio ya klabu yoyote. Kunapokuwa na watu wengi ndani ya kitengo kimoja wasiokuwa na majukumu, kunakosekana uwajibikaji. Simba inahitaji watu wenye weledi na wazoefu, sio kuajiri kwa kujuana, kuangalia urafiki na majina ya watu. Aidha, amedai alikwaruzana na mchambuzi wa video wa Simba mara kadhaa kutokana na kutopewa ushirikiano, ikiwemo kutopewa video au taarifa za uchambuzi wa wapinzani katika wakati mwafaka. Ameongeza na kukumbushia kilichotokea katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Yanga Novemba 5 mwaka jana, ambapo Simba ilichapika magoli 5-1. Cadena alisema kwamba kipa Manula alicheza mchezo huo akiwa hayupo fiti. Ameyasema hayo katika mahojiano hayo hayo na akazungumza kama ifuatavyo: Najua uwezo wa makipa wangu. Kabla ya mechi kocha mkuu huwa ananiuliza maoni yangu, lakini kabla ya kucheza na Yanga hakuniuliza, alitoa amri tu. Nikamfuata Manula na kumwambia hatakiwi kucheza kutokana na hali yake kiafya. Kilichotokea baada ya mechi, matokeo yakawa 5-1. Bana, mambo ni mazito sana Msimbazi. Sasa yanaendelea kuibuka mengine na mengine, kila mmoja anakuja na la kwake analiibua. Huyu alikuwa ni kocha wa makipa pale Msimbazi. Nini kinaendelea Simba na suluhu yake ni nini? Kwa upande wake amesema ni kwa ajili watu wenye weledi na sio kurundika watu ambao hawana weledi na soka. Hii ni Choice Sports TV, endelea kuwa karibu na sisi, mengine mengi utaendelea kuyapokea hapa hapa. Enjoy.